Mratibu, mambo vipi?
Poa poa.
Habari za Ethiopia?
Nashukuru Mungu tuko salama kabisa.
Jana mlikuwa na kikao cha maandalizi, tuambie yaliyojiri huko.
Kweli jana tulikuwa na kikao cha maandalizi baada ya mazoezi yetu ya asubuhi. Kwa mchana kwa kimeandaliwa kikao majira saa 10. Kilikuwa ni kikao cha kiufundi cha kutaarifu mabadiliko ya ratiba, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna timu 9, lakini wenzetu wa Zanzibar wameshindwa kufika kwenye mashindano. Kwa hiyo baada ya kutofika ikabidi kuwepo mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo ratiba jana ikawa imebadilika. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hata mechi yetu ya kwanza ilikuwa ianze kesho Jumapili, lakini imepelekwa hadi siku ya Jumanne.
Hii kwenu inaathiri chochote?
Nadhani haiwezi kutuathiri chochote, bado ndio inatupa muda wa sisi kuendelea kuzoea mazingira ya hali halisi ya Ethiopia, na unavyojua kwamba Ethiopia hali yake inabadilika asubuhi, muda mwingine kutakuwa na baridi, muda mwingine jioni ndio kunakuwa kuna baridi. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ituathiri, inatupa nafasi ya kuendelea kuzoea hali ya hewa.
Baada ya ratiba kubadilika, ratiba yenu sasa inaenda vipi kuanzia leo?
Baada ya ratiba kubadilika, ratiba yetu leo kama kawaida tunaendelea na mazoezi ambayo ratiba yetu kwa leo imepangwa mazoezi yataanza saa 8 mchana mpaka saa 9 kamili. Baada ya mazoezi hayo tutakuwa tunaelekea uwanjani. Unavyojua kwamba mashindano yanaanza leo, wenyeji wanaanza leo kwa mchezo wao dhidi ya Rayon Sport. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu na sitapata fursa baada ya mazoezi kuelekea kuweza kushuhudia ufunguzi wa haya mashindano, lakini pia unavyojua kwamba wenyeji wanaweza kuwa na nafasi kubwa ambayo sisi tunaweza tukakutana labda hatua ya nusu finali ama finali. Kwa hiyo tunatamani tukawaone kwenye mechi ya leo, lakini na pia kesho tutapata nafasi ya kwenda kuwaona Polisi watakuwa wanacheza na South Sudan.
Sawa, kumekuwa kuna maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mfungaji bora wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023-24 Aisha Mnunka. Kuna taarifa yoyote juu yake?
Nadhani Aisha Mnunka ni mchezaji wa Simba ambaye bado ana mkataba mwaka mzima. Aisha Mnunka hatuna taarifa rasmi. Taarifa tulionao kwamba sisi kama Simba ni kwamba ni mchezaji wetu ambaye kwamba alikuwa national team, baada ya kurejea akawa anatakiwa kwamba ripoti kambini, lakini baada ya kurejea yeye akawa kuripoti kambini na hakuna taarifa yoyote iliyotoka kwa uongozi kwamba labda ana udhuru ama anaumwa ama ana nini. Kwa hiyo kaamua tu kukaa kimya, lakini pia tumetumia jitihada kama uongozi kujaribu kumtafuta, tumeshindwa kwa sababu hata namba za simu ameweza kubadilisha. Kwa hiyo jitihada zetu zote zimegonga mwamba.
Kwa hiyo ni nini kinachofuata juu yake?
Nadhani kinachofuata juu yake, uongozi tayari umeshaandaa barua ya kuwataarifu shirikisho la mpira kama TFF kuwapa taarifa kwa utovu wa nidhamu wa mchezaji Aisha Juma Mnunka ambaye pia ni mchezaji wa Simba, lakini pia ni mchezaji wa national team. Lakini baada ya hapo uongozi wa Simba utatoa taarifa rasmi kwa mashabiki na wanachama wa Simba kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kupunguza ile sitofahamu ya maswali mengi kwa wanachama wetu wa Simba, hususan wanaofuatilia timu yetu ya Simba Queens.